Kolita. Kolita, tulia tu.
The Senate being pushed to a level where the parliament, the members of parliament, were supposed to make an approval. But when it
Members to emulate the example of my party leader by giving handshake
between other constituencies, the ward-based projects one man show, and that is where we feel that by introducing MCA here, you have a minister and a chief officer. But when you look at the new bill, some of the ministers are going to lose their job.
Bunge la Busia limepitisha BBI report, na mimi kama speaker kwa niaba ya hao waheshimiwa hapa na bunge la Busia, kazi yangu ni kutuma certificate katika speaker wa Senate na speaker wa National Assembly, na idhibitisho ya kwamba watu wa Busia wameongea through viongozi wao na wakapitisha BBI. Na pia kusema ya kwamba haya ni mambo ya katiba. Mnajua mwaka jana tulikuwa napunguza mzigo, na hii bunge hawakuwa wameridhika na punguza mzigo na tukapiga no. Leo hii wameridhika na BBI na bunge la Busia limepiga yes. Hizi ni safari mbili za kihistoria ambao tumeangalia maisha ya watu wetu. Lakini sasa hii document penye inaenda sasa inarudi sasa mashinani, ambayo itaenda kwa every polling station. Wacha Mkenya mwenyewe katika Busia, katika polling station zenyu, nyinyi wenyewe ndio mtaamua vile mnaitaka ama muitaki. Lakini sisi kama Busia tumeridhika na tumesupport BBI. Ambao watu wengi walisema katika public participation that wako na furaha na hiyo allocation ambayo tumepewa. 35% ikija Busia kutakuwa na mabadiliko. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna mambo ya ward development. Unajua ward development ni watu kuelewana katikati ya assembly na executive, lakini sasa hizi itakuwa kisheria. Itakuwa kisheria ili hata mkiwa na mabunge ya ugatuzi ambao hawaelewani na governor ama wanapigana na executive, haitakuwa kitu ambao mnapewa because mtu anataka ikuwe goodwill. Tutataka kuona ma ministers wakiwa kutoka katika bunge, ili maswali ikiulizwa katika bunge, hawa ma MCAs ambao watakuwa pa 2022 tukienda mbele, wengine watakuwa mawaziri, na hao ndio wanaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. So kuna hiyo mambo mengine about youth fund, vijana wetu ambao wako na hiyo rika 35 and below, kutakuwa na very big youth fund for them kufanya biashara zao na vitu zingine ambao unajua mambo ya devolution, devolution is only 9 years old.
Vijana wetu watawekwa kwa program iko karibu kama internship katika ile commission ambayo itawawezesha kuwa na uzoefu ya uongozi, sio ile kutoka kwa college wamepata degree ama diploma ama certificate ya form 4 ama standard 8 alafu anataka kuingia kwa uongozi. Ile uhasama ya mvutano wa baada ya kura imemalizwa na hii document.
Wananchi walifurahia kwamba sasa saa hizi kama utashindwa wewe sasa unakuwa official opposition. Hakuna tena maneno ya vita, wewe naye una ofisi yako. So ukishindwa enda kwa ofisi yako straight. Hapana tena anza demonstration kufanya watu kuuana, kukosana, hapana. So wananchi wafurahi sana kwamba election ikiisha itakuwa imeisha. Opposition pia atakuwa na cabinet yake yenye itakuwa inaongoza vitu vyake na kuhakikisha kwamba national government iko checked na inatoa mwelekeo mzuri.